Mwambie mwanao amefariki na mama yako tayari kaenda kumstiri. Ole wako uende tofauti umestiri jambo kwa mtu yoyote, maisha yako ala jambo.
Mungu saidie. Nini tena hichi? Dokta. Unajisikiaje?
Mtoto wangu yupo wapi?
Mtoto wako amechukua mtoto mamako, sawa? Umejifungua mtoto bahati mbaya.
Nini?
Usishtuke, usishtuke, lala lala. Usishtuke, usishtuke, mtoto amejifungua sasa hivi unajisikia vibaya. Jamani.
Dokta.
Karibu mama.
Asante mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba. Mwanangu, tumekutafuta sana kwenye simu, nimekuja hapa nyumbani mara mbili, sijakukuta. Nina taarifa kuhusu mwenzio Ashilei. Ashilei amejifungua, lakini kwa bahati mbaya mtoto amefariki. Kwa kuwa ulikuwa upatikani kwenye simu, nimekuja hapa huonekani. Kwa hiyo tumeona sio vizuri kukaa na kiumbe ndani, tumeona tukistiri.
Mama, kila siku sisi. Kwa nini sisi tunakuwa watu wa kulea tumbo kila siku? Kila panapoitwa leo tunalea tumbo.
Mimi nakuomba uvumilie, unatakiwa ukaze moyo konde. Leo hii utakapolia wewe, je, ule mwenzio Ashilei yeye itakuwaje? Au mimi pia mimi ni mama, naumia. Sifurahi ninavyoona mwanangu anaenda hospitali anarudi bila mtoto, anabeba tumbo miezi 9, mtoto anakosekana. Sipendi. Mimi mwenyewe nahitaji nipate mjukuu. Lakini hii kazi ya Mungu haina makosa, siwezi kulazimisha sana. Umenielewa mwanangu? Kwa hiyo mimi acha niwahi, niende nikamwangalie huyo mgonjwa, si unajua bado hali yake haijakaa sawa na pia anavoria. Kwa hiyo mimi ngoja niende nikamwangalie, ukipata muda utakuja umuone mkeo nyumbani.
Nitakuja mama.
Haya mwanangu. Haya. Mimi ngoja niende.
Ashe, unaendeleaje mami? Ndio hali ya kawaida kwa wanawake, sawa? Pole sana mwanangu. Huwezi kujua Mwenyezi Mungu amekupangia nini, sawa? Amechukua hicho, kuna kingine atakuletea, sawa? Kwa hiyo vumilia, Mwenyezi Mungu atakuletea kingine, sawa?
Sio hivyo dokta. Nitaenda kumwambia nini mume wangu? Mume wangu sitajua mimi nimetoa mimba kimakusudi. Wewe hujui tu, lakini jinsi gani mume wangu anatamani kupata mtoto. Unafikiri atanielewa kweli?
Kwa nini mume wako asikuelewe? Kwa nini mume wako asikuelewe? Ina maana mume wako sio muelewa?
Dokta, nadhani unielewi. Bora hata ingekuwa nimeshika mimba ya kwanza labda nikamzalia mtoto mume wangu, kweli angesema kweli hii bahati mbaya. Alafu nachukulia lesesi atanielewa. Hivi kweli? Ndio yenyewe ndio kwanza bado changa.
Sasa kwa nini useme kwamba sio kirahisi rahisi huwezi kumwambia mume wako kwamba hawezi kuamini kwamba umekunywa dawa au labda umeitoa kusudi, kwa sababu umekuja huku hospitali imetoka mimba na sisi tumeangalia tatizo, una tatizo ambalo kusema kwamba umekunywa dawa. Eti kwamba ungekuwa umekunywa dawa tungejua sisi hapa hospitali. Sawa? Hatoshindwa kukuelewa, sawa?
Hiyo uharibikaji wa mimba yangu ilikuwa tatizo nini?
Hapana, mimba yako tumepima lakini hatujaona tatizo lolote. Sasa labda mara ya pili ukipika ubeba tena mimba kabla hajafika mwezi miwili, yaani ukifika mwezi mmoja au miwili, basi uje tukucheki tujue tatizo ni nini. Lakini kwa sasa hivi hatujagundua chochote tatizo lako nini, sawa?
Na shemeji yangu alivyo na tabu. Kila siku ananisakama, wewe huzai, wewe huzai. Leo hii mimba imeharibika. Si ndio atapata cha kuninyanyasia? Si ndio atapata cha kunitesea dokta?
Hapana.
Sawa, mume wangu naweza nikamuelewesha akaelewa. Vipi kuhusu mashemeji zangu?
Sasa mwanangu, shemeji zako wasikuelewe. Hiyo si ndio njia umepata? Njia hiyo mwanangu umepata mami. Eh? Kwa sababu ulishashika mimba imetoka. Laiti kwamba ungekuwa huna kabisa. Sawa, lakini hapo ni njia umeshaonyesha. Sawa. Usiwe na wasiwasi mwanangu, atakuelewa. Sawa?
Sawa dokta, nimekuelewa.
Na relax. Usinani sawa, kusababisha matatizo mengine. Umeelewa?
Wagage kikoko.
Wagaga giko.
Mkuu.
Karibu.
Asante, nimekuja hapa. Nimechanganyikiwa, sielewi mdogo wangu mkuu. Sielewi nani aliyemtia uchizi. Mkuu, nimekuja kwako. Nahitaji msaada wako. Naomba, niko chini ya miguu yako mkuu. Mimi sijui watanionaje wenzangu katika chama mkuu. Ndio maana nikasema nikufuate wewe mkuu, nisaidie. Mdogo wangu kapotea, kawa chizi.
Unajua wewe Majaliwa, usitufanye sisi watoto wadogo. Hivi unaelewa taarifa zako mimi ninazo na mambo yako unayoyafanya mimi nayajua.
Taarifa
Wewe mdogo wako umemgeuza chizi ili mradi sisi tusimchukue.
mimi
Ndiyo, wewe umemgeuza mdogo wako chizi kwa sababu umejua tunamtaka, tunahitaji nyama yake.
nimemgeuza
Ndio maana umeona mgeuze chizi ili mradi tusimchukue. Sasa ninachokwambia Majaliwa, kitu kimoja, ili mimi na wewe tuelewane. Unanielewa Majaliwa? Ili tuelewane mimi na wewe, ninahitaji nyama ya mdogo wako hapa.
mkuu. Mkuu, unawezaje?
Tena akiwa mzima, sio chizi.
Mkuu, mimi mpaka nafikia hatua ya kuingia kwenye chama, naelewa majukumu yangu.
Wewe mimi najua tangu zamani ulikuwa hutaji kumtoa mdogo wako kafara.
Ningekuwa sihitaji mimi mkuu, nisingeingia katika chama. Kuna haja gani mimi kuingia kwenye chama?
Sasa kwa nini ulikuwa unakataa? Ina maana wewe mpaka kubishabisha kipindi kile ndio maana umemfanya hivyo.
Sijakata. Kuna mtu mkuu katuzunguka, mimi sijui.
Nenda kamtafute popote pale tena umponeshe aje mzima.
Sawa. Sawa, umeshindwa kunisaidia, mimi nitajua nafanyaje kumpata mdogo wangu.
Na aje mzima umlete hapa. Yaani hakikisha unampata na umlete hapa.
Kumbe unamfanyia hivi ni familia yake mwenyewe, tena ni mama yake mdogo. Yaani kama nafanyiwa mimi au binti yangu. Kwa nini simwambie ukweli ili ajitahadhari? Kuna siku alikuja aliniachia namba yake, ngoja nimpigie.
Kachala, mimi naona tumuombe tu Mwenyezi Mungu mpaka ulipofikia, ila nataka nikwambie siri. Kilichokufanya hadi ukawa chizi ni mimi ndio nilosababisha.
Wewe unafanya ni uchizi? Uchizi?
Kwa sababu kakako Maja amejiunga kwenye mtandao mkubwa sana wa usiku, na maanisha ni mchawi. Imefikia hatua anadaiwa kwenye chama chake, ina maana akutoe nyama. Maja anataka kukuua.
Wewe sikuelewi dada. Kakangu Maja ni mchawi kivipi? Nashindwa kukuelewa.
Ndio Kachala, uniamini?
Kama kakaangu ameamua mimi kunifanyia hivi. Kitendo cha kufanya mimi wanataka niue wanile nyama. Sitakubali niruhusu. Yaani na mimi lazima nifanye, na mimi lazima naye aumie. Lazima aumie na yeye. Hiyo ni lazima. Kakaangu, yaani tumezaliwa tumbo moja.
Unataka ukafanye nini? Kwaona maanisha unataka kufanya jambo baya, si ndio?
Ngoja kwanza.
Eh? Mimi sijakwambia kwamba ukafanya jambo baya. Kuwa makini na maisha yako. Sio utoke hapo ukafanya kitu kibaya chochote juu ya kaka yako, hapana. Hiyo sio kazi yako. Nimekusaidia wewe, sijamaanisha ukalipize kisasi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo naomba usithubutu kufanya chochote. Jua hili. Sawa? Ila fahamu kwamba kaka yako ni mchawi. Maja ni mchawi, anataka kukuua kwa kule nyama.
Kwa sababu kakaangu aliyeniza mimi kabisa, kakaangu anadiriki kuniloga mimi wanile nyama kakaangu. Maja. Maja. Sasa nasemaje? Ama zake ama zangu. Tunaenda kutoana damu. Yaani lazima. Siwezi mimi, siwezi.
Hapana Kachala.
Yaani kakaangu Maja mimi yani na
Kachala! Kachala!
chumba wewe, chumba chumba chumba. Chumba chumba chumba. Chumba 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 huyo chumba chumba. Chumba.
Mama mdogo, mimi leo nimekuja. Kuna kitu kinanitatiza sana. Yaani mbali na matatizo yangu yote ninayokutana nayo, lakini kuna dada anaonekana ananijua sana kushinda ninavyojijua mimi mwenyewe. Na mbali tu na kunijua hivyo, hata matatizo yangu pia huwa anayajua kabla hata hajanikuta mimi mwenyewe. Sasa nikaona niweka nifikirie, nikasema niende kwa mama mdogo nikamwombe ushauri, huenda atanishauri kitu.
Anaishi wapi dada?
Hakai mbali na ninapokaa mimi, ila ninachokumbuka tu aliniambia anaitwa nani? Anaitwa Kinoge. Kwa hiyo unamjua?
Hapana, simfahamu. Ndo kwanza nimemsikia. Wewe vipi tena eh?
Mkono, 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 mkono.
Umekuwaje? Mkono umekuwaje eh? Vipi
Kazi ya Kinoge.
Kinoge tena?
Kazi ya Kinoge. Kazi ya Kinoge.
Huyu Kinoge ananitafuta nini mimi? Ameanza hadi kuingilia familia yangu. Ananitafuta nini mimi huyu Kinoge? Kuna anachonitafuta eh? Natemaka Mungu mkana kageuka mgeuka toa watu mtu natemaka Mungu mkana kageuka mgeuka. Wewe naye umezidi. Yaani wewe kila siku nakufundisha, kila siku nakufundisha njia za kivita, lakini kila siku unaenda kupigwa na mtoto mdogo. Wewe kupigwa na Kinoge wewe mpaka anakuganisha mkono. Muone mkofia wake. Yaani wewe upo upo tu, mimi ndo ninakutegemea wewe. Lakini wewe tena unaenda kuganishwa mkono. Leo kesho utaganishwa mwili mzima.
Toka hapa, toka, potea.